Mwaisa huyo.
Jioni ya leo. Sasa tunakwenda kwenye patrol.
Tulivyoambiwa tunaenda kwenye NIDA, kaona pengine tutapunguza kutembea na makorokoro kwenye pochi, lakini leo hii bado na kadi za benki sijui nane. Unaona hii pochi mheshimiwa, humu hamna hata buku, humu yote ni makorokoro, yote humu ndani yamejaa. Mtengeneze kitu kimoja. Sasa kila mwaka mnakuja na staili. Mlituambia kitambulisho cha mpiga kura kitakudhamini benki. Leo ukienda na kitambulisho cha mpiga kura wanasema hii haitakiwi, lete NIDA.
Hii ni patrol kule bungeni leo. Mbunge wa Geita vijijini bungeni umemsikia hapo amecharuka kuhusu wingi wa vitambulisho. Hoja yake ni nini hasa, Roman?
Mimi nafikiri ana hoja ya msingi. Unajua leo ilikuwa ni bunge la 12.
Okay.
Mkutano wa 7 kikao cha 50. Na moja ya vitu ambavyo wamejadili ni swala hili la vitambulisho vya NIDA.
Ndio.
Sasa hoja ya mbunge Bwana Msukuma au John Kasheku, Joseph Kasheku kumradhi, yeye anasema kwamba utitiri wa vitambulisho umekuwa vingi. Unajua kuja nikuoneshe
Mm.
Toa wallet.
kwa mfano.
Ni wallet sasa hiyo.
Hii ni wallet ya Tanzania wa kawaida kabisa. Lakini ina vitambulisho zaidi ya vitatu, unaviona hivi eh?
Mm.
Kuna cha NIDA, kuna
Mm.
Mpiga kura
Leseni.
cha leseni,
hicho au
Mm.
cha kura ni sijakibeba leo, na hiki cha bima ya afya.
Mm.
Hoja ya Bwana Kasheku, yeye anasema hivi havina maana kuwa vingi vinajaza pochi.
iwapo unacho cha taifa tayari.
Ni kweli.
Yes, kwa nini tusiwe na kadi moja ambayo itakuwa ndio national ID, lakini itabeba hizi huduma nyingine zote?
Mm.
Yaani wewe ukitaka kutibiwa uweze kutibiwa kwa national ID yako peke yake.
Yeah.
Wewe ukitaka kwenda kuomba leseni itumike national ID yako.
Hiyo hiyo leseni hiyo.
Ukitaka kufungua account, ukitaka kuchukua line, ukitaka kuomba mkopo sehemu itumike iko.
Mm.
Na wenzetu wameweza, na nafikiri ndio dunia sasa hivi ilipo.
Yeah.
Yaani ukiangalia nchi ambazo zimeweza kuexcel kwenye mambo ya national IDs, kuna nchi inaitwa Estonia, ni nchi ndogo sana, iko Ulaya kule.
Mm.
Wenyewe wana watu kama milioni 1.3. Lakini tunavyozungumza wote wamekuwa wameingizwa katika hii system. Wao wanatumia kitu kinaitwa e-identity card.
Mm.
Inakuwa ni mfumo ambao unakuwezesha uweze kupata access zote za kidijitali ambazo nimezieleza.
Na imejitosheleza.
Imejitosheleza tena vizuri kabisa. Wanatumia mfumo ambao unasema 20 inakuwa 24 18 bit.
Mm.
Hii inakuwa inabeba taarifa zote za kwako muhimu, kuanzia ulipozaliwa, uliposoma, uliumwa mara ngapi, umepata kila kitu wanacho,
Wanakuskani tu.
Mm.
yani kila taarifa yako yote, watoto wako wanasoma wapi na nini. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha mambo mengi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuwa na kitambulisho ujue ni gharama eh?
Ndio.
Hebu tuanze kuvihesabu hapa. Sijui tuwe na umeona maneno sasa.
Mimi ninavyo 12. Eh.
Sasa utaona. Kwa hiyo ni vingi na vinaleta gharama kwa serikali, lakini pia inaleta usumbufu kwa sisi watumiaji
Ndio. Kwa muhusika.
Mm.
ambao tunatumia.
Sasa tutafika huko leo.
Tunaweza tukafika, kwa nini tusifike? Ni serikali tu yenyewe kujipanga, kwa sababu hivi vitu vyote vinahitaji kuwa na bajeti.
Yeah.
Tukiweka bajeti ambayo itakuwa ni nzuri, huu ni mfumo tu wa teknolojia ambao upo nchi za wenzetu wanautumia, tunautoa kule tunakuja kucustomize kulingana na mazingira yetu hapa Tanzania.
Yeah. Mbona vingine vizuri tumeiga?
Mbona vipi ambavyo tumeiga vingine vizuri?
Eh.
Tuliweza kuzima analogi tukaingia dijitali hapa hapa Tanzania, si ndio bwana?
Ndio. Tumeweza kuacha ungo tunapanda ndege.
Eh?
Eh. Hoja pandaga ungo. Unajua hapo kaongelea swala zuri sana la mikopo. Mimi naendaga kuomba mkopo nikamwambia lete kaburi la babu yako. Vitambulisho vyote nimekamilisha eh. Kaburi la babu yako ili tuamini.
Kuona hicho kilikuwa kitambulisho.
Eh.
Karibu kwenye jioni ya leo.